Yes, of course, kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa. Hapa nazungumzia si wengine bali unazungumzia West Media, chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo ambayo inakuletea taarifa zote kubwa kama hizi. Clatous Chota Chama anazidi kuweza kuwatikisa Young Africans huko ambako inaelezwa kwamba anarejea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Sasa shughuli ni kwamba anarejea vipi, ndio stori kubwa ambayo kwa sasa nimekusogezea hapa uweze kujua ni yapi hayo ambayo Clatous Chota Chama anakuja nayo, na mimi nikaona si haba kwamba stori hii unaweza kuipata sehemu nyingine, basi nikusogezee hapa hapa moja kwa moja kwenye chaneli yako pendwa ya West Media. Nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli yako pendwa kabisa ya West Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tuno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Asante kwa kuweza kuichagua. Hii hapa ni West Media, chaneli yako penda kwa habari za hapa nyumbani. E bana, tusipoteze wakati, twende kule katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kwa sasa hivi wanajiandaa na michezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini tetesi zimekuwa ni nyingi kwa upande wao. Ukiweza kushuhudia kwa sasa mambo kwenye kikosi cha Simba yanaelezwa kwamba klabu ya Simba kwa sasa inapenda kurudisha makali yake na imepanga kuweza kuibomoa kikosi cha Young Africans, na unaambiwa shughuli Yanga wanayo ni kuweza kubakiza nyota wao kwa sababu nyota wao wanatamani kujiunga na kikosi cha Simba, ambayo Simba kwa sasa inaonekana kuwa moto kushiriki katika kombe la shirikisho robo fainali, wakiweza kuisubiri draw itakapoweza kutangazwa. Sasa nimekusogezea taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama. E bana, unafahamu ya kwamba Clatous Chota Chama ni mwamba wa Lusaka mwenye ufalme wake pale Simba Sport Club. Aliondoka akavikataa vinono na kwenda zake kwenye kikosi cha Twiga na Jangwani, nazungumzia Young Africans, ambapo kule alivyoweza kwenda kudondoka mambo yakawa tofauti na vile ambavyo watu wengi walivyoweza kutarajia. Clatous Chota Chama aliondoka ndani ya kikosi cha Simba huku sababu ambazo yeye aliziweka wazi ni kwamba amechoshwa na maneno, amechoshwa na masimango, anaona bora aende akale vinono kule Young Africans, ambapo alisaini mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Kumbe alikuwa ajui anaingia kwenye mtego kule Yanga, ambapo wenyewe wanakwambia wenyewe hawana muda wa kuweza kumbembeleza mtu, unaona bana, wanaitwaga majeuri wakina Young Africans sasa kutokana na ile ambayo kwamba wenyewe hawanaga mfalme kwao, muda wote unaweza ukapitishwa hivi. Sasa Clatous Chota Chama amefika kule, namba ya kupata kwenye kikosi cha Young Africans imekuwa ni adimu kweli kweli, ambapo umeweza kushuhudia nafasi anapewa, lakini si ile kama ambayo alikuwa akipewa na wekundu Msimbazi Simba kwa thamani ya juu kabisa. Unafahamu kipindi kile Clatous Chota Chama kama ni mzima na asipoanza kwenye kikosi cha kwanza huwa ni kelele. Endapo matokeo yakawa tofauti, mji utaweza kuzizima, kocha anaweza kutupiwa virago vyake muda wowote. Kwa nini hajamuanzisha Clatous Chama? Lakini huku Young Africans ana uwezo wa kutolewa hata robo fainali na Clatous Chota Chama amekaa pale kwenye benchi na hakuna kelele zote. Sasa Clatous Chota Chama ameona hayo yasiwe sehemu ya maisha yake, na unaambiwa Clatous Chota Chama mara baada ya mkataba wake kumalizika tu na kikosi cha Young Africans, safari yake ya kwanza tu ni kurejea kwenye mlango wa Simba Sport Club, huko ambako inaelezwa kwamba uongozi wa Clatous Chota Chama unafikiria kwenda kubisha hodi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena ili kuweza kupata nafasi ya kucheza, kwani anaamini pale ndipo ambapo yeye anastahili kumaliza soka lake, tofauti na sehemu nyingine ambako angestahili kwenda. Na amesema ya wazi ya kwamba kama Simba wenyewe watalizia ombi lake la kuweza kurudi kwenye kikosi cha Simba, basi yuko tayari, yeye ana baya kabisa kwenye hilo, ila kama wakimgomea ndio atafikiria kwenda sehemu nyingine, lakini chaguo la Kwanza analitoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wana lunyasi wenyewe wampatie nafasi. Vipi, ni nafasi ya Clatous Chama kurejea kwenye kikosi cha Simba? Wewe unaona ni jambo sahihi kwa uongozi wa klabu ya Simba kumrejesha Clatous Chama tena kwa mara nyingine, au aendelee na maisha yake mengine huko ambako anastahili kwenda? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Sahihi umeichagua West Media, endelea kupata taarifa hizi na nyinginezo. Karibu kwa mara nyingine tena, usisahau kusubscribe, kulike na